Kwa Yesu ni na
Ginene.
unajua ginene ni nini? Naiangalia na maisha yangu ya kwamba huenda kuna mambo ambayo nimepitia. Sisi kama binadamu tunapitia mambo mengi sana, na kama siku ya leo Yesu ameshinda kifo, na mimi naona ya kwamba kuna mambo fulani ambaye naenda kuzishinda ndani ya maisha yangu, kwa sababu unaona kama Biblia inasema mifupa mikavu alitabiria na ikapata kuwa hai, si ndio? Na mimi naona leo zile mambo zote ambaye zimekuwa zimekauka ndani ya maisha yangu, na labda kuna mtu pale nje, alafu kuna vitu ambaye vimekauka ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, maybe kwa afya yako, kwa watoto wako na vitu kama hivyo. Siku ambaye Yesu anafufuka, ameshinda kifo, ina maana ya kwamba ameshinda mambo mengi ambayo tumekuwa tukipitia. Kwa hivyo leo ni siku ambaye mifupa zile mikavu zinaenda kupata kuwa hai siku ya leo. Kwa hivyo mifupa mikavu sio tu mifupa, katika maisha yangu magonjwa, shida mbalimbali ambayo mtu ako nayo leo zinapata kuisha na unakuwa hai tena. Ndio.
Kuna wale ambao nilisikia hapa.
Mimi kwa kweli najali jirani yangu kwa sababu kuna pia kupokea kule kutoa. Kutoa inaleta kupokea, kupata.
Aha.
Kiswahili tu lakini mtaniruhusu.
Tuko tu tutakazana tu tutakazana.
Kupokea, ukitoa Mungu anakurudishia, si ndio?
Yes.
Katika hali ya kutoa, ukiwa unatoa tu kwa sababu ni sawa, acha nipeane, lazima uwe na ule moyo wa kutoa. Kwa hivyo ukitoa, Mungu anakuongezea zaidi. Mi naiangalia ya kwamba siku ya Pasaka, siku ya Christmas na siku zingine zote, isiwe tu siku ya kusherekea peke yake. Jali na mwenzako kama uko na kitu, kuwa mtu wa kufikiria wengine, kwa sababu mtu akiwa anapitia hali fulani, na hata ukimwona hivi utajua tu ya kwamba hapa kuna hali fulani. Kwa hivyo sisi kama Wakenya nitakana tupendane. Ukiwa una wakati Mungu amekubariki kwa kiwango cha kuzidisha kidogo, na hata kama ni kwa ile kidogo tu, jaribu kushare. Kwa hivyo mi napenda kushare, kushare nako kuna baraka.